Ni kwenye bodi ya kwenye eneo la mkopo. Wamezungumza vizuri sana wazungumzaji waliotangulia. Mimi napata tabu sana Mheshimiwa Waziri na hii means test. Kwa kweli miaka yote niliyokaa hapa bungeni, kila mwaka anayestahili ndio anayekosa. Inawezekana sio kosa la wale waliotengeneza huo mfumo, lakini nafikiri huu mfumo hauna sifa ya kumtambua mwenye shida. Mheshimiwa Waziri, nina mfano wa watoto watatu ambao mmoja kwa kuambatanisha vielelezo vya mzazi wake amekatwa miguu yote, mama yake ni mama wa ndani, ameweka vigezo vyote kwenye mfumo, mfumo unamtema. Yuko chuoni, na bahati mbaya vyuo vyetu vyote, vyuo vya serikali, vyuo binafsi, ni kama vya wafanyabiashara. Anafahamu kabisa kwamba huyu mtoto okay fine, ameomba dirisha la kwanza amekosa, la pili amekosa, lakini bado wanamfukuza shuleni. Nimehangaika sana na mkurugenzi wa bodi aliyekuwepo na wa pili aliyekuwepo, na huyo ni mmoja. Mheshimiwa Waziri, mimi nadhani iko sababu ya kupendekeza jambo. Kama tumeongeza idadi, Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu, tumeongeza wanufaika kwa maana ya diploma, tumeongeza mzigo kwa serikali, na inawezekana pesa hautapata nyingi, lakini vyuo wahitaji ni wengi. Mimi niombe kama mwanafunzi amepata sifa ya kuwa enrolled kwenye chuo, tutafute mfumo mwingine ambapo aliyeomba awe na haki ya kupata flat rate kwanza, angalau minimal amount flat rate kwa watu wote pa kuanzia, ili kusudi huyo zingine mzazi wake anaweza kupambana, kuliko unaweka vigezo ambavyo mfumo hauwezi kuwatambua wanaohitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Constantine Kanyasu.